Muhogo ukisinyaa ghafla upo kwenye kitumbua, mnafanya mapenzi kwa mara ya kwanza na mwanamke, fanya mambo haya matano ili uepuke aibu au uepukane na aibu. Ni vizuri zaidi kujua kwamba asilimia kubwa ya wanaume wengi ili jambo linawatokea akipewa kitumbua kwa mara ya kwanza na mwanamke aliyokuwa anamfukuzia kwa muda mrefu, yani ijapokuwa anamfukuzia lakini anampenda. Kwa hiyo huwa inatokea hiyo hali ya kuwa unafanya mapenzi au uume kuwa ndani ya kuma alafu mbao ikasinyaa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama itatokea, kuna mambo matano ambayo unaweza kuyafanya ukaepukana na hii fedhea, hali ambayo itapelekea urudie kufanya tendo la ndoa, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi ambao wanakutana hii changamoto punde pale wanapokutana mwanamke mara ya kwanza, na huyo mwanamke ametumia muda mrefu kumtongoza, anamzungusha, anamkwepa nini, kwa hiyo huwa anajikuta na hofu na huyo mwanamke. Kwa hiyo ikitokea hili jambo la uume kusinyaa ghafla kutokana na hofu ambayo utakuwa nayo, basi kuna mambo matano ambayo unaweza kuyafanya, hali ambayo itapelekea ukarudi tena kwenye mchozo na ukamwashia moto mwanamke, pia mwanamke akafurahia tendo la ndoa. Jambo la kwanza, mshikishe korodani zako apapase kwa mahaba. Kama anaweza kunyonya, mwambie anyonye korodani zako. Hii itaweza kusaidia pia kurudi katika hamu au kurudi katika hisia ambazo zitapelekea kuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama hapendi kunyonya, basi mshikishe korodani zako ili aweze kuzipapasa, hali ambayo itapelekea kupata hisia. Na pia namba mbili, mwelekeze apapase muhogo sehemu yenye kimstari kinachoelekea kwenye kichwa cha muhogo au kunyonya. Kama mwanamke anaweza akanyonya, basi kuna kimstari ambacho kinatoka katika korodani kinakuja mpaka kwenye kichwa cha muhogo. Hiki ni kimstari ambacho kinaleta hisia kali sana. Kwa hiyo mwanamke anaweza kawa anakipapasa, au kama anaweza kukinyonya basi akinyonye, itapelekea kuweza kupata msisimko, hali ambayo itapelekea kupata hisia za kurudia tena kufanya mapenzi. Na pia namba tatu, vuta hisia kwa manzi unayempenda hata kama alikuchomolea au mliachana. Endapo kama ukakosa hisia kabisa, basi kuna mwanamke huenda ulikushakuwa naye au huwa unamtafuta lakini unampenda sana. Kwa hiyo vuta hisia kwa huyo mwanamke ili uweze kupata hisia ambazo zitaweza kusimamisha muhogo wako. Kwa hiyo hakikisha unafanya hivyo. Na pia namba nne, kunywa maji au soda kama ikiwezekana, oga kabisa maji ya baridi. Endapo kama utaoga au ukinywa soda, itakusaidia misuli ya uume kuweza kusisimka, na hali hiyo itapelekea kuwa na nguvu na pia itapelekea muhogo kusimama. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni muhimu sana kulifanya la kunywa maji au soda kama ikiwezekana, oga kabisa maji ya baridi. Na pia namba tano, tazama kitumbua. Wewe cheze kwa kuburuza muhogo wako kwenye kitumbua cha huyo mwanamke. Hali hii itakufanya au itamfanya mwanamke au itakufanya wewe pia mwanaume uweze kusisimka kutokana na hisia ambazo utazipata kwa wakati huo baada ya kuburuza muhogo katika kitumbua cha huyo mwanamke. Na pia asilimia kubwa ya wanaume wengi hili jambo huwatokea akipewa tu kitumbua kwa mara ya kwanza na mwanamke aliyekuwa anamfukuzia kwa muda mrefu awe anampenda kweli. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano kutokana na staili ambazo zitakuwa zinakuelekeza. Lakini kumbuka, pata kitabu kwa cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa. Hiki kitabu kitaweza kusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe unayetarajia kuingia katika ndoa, ili uweze kuepuka kutopata mtu sahihi ambaye anaweza kaleta changamoto katika ndoa yako. Kwa hiyo kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa ni kitabu muhimu sana endapo kama unahitaji au unatarajia kuingia katika au unaamini katika ndoa. Asante na karibu.